Shukran jazila kwa kuchagua taarifa hizi za Mbiu ya KTN alasiri hii ya siku hii ya Alhamisi. Karibu. Jina langu ni Suleiman Yeri. Tuanze na taarifa hii ambayo imechipuka. Mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma ameidhinisha kushtakiwa kwa gavana wa Bomet Hilary Barchok na aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati kufuatia madai ya ufisadi. Barchok anatuhumiwa kwa madai ya mwingilio wa majukumu akidaiwa kupokea shilingi milioni 2.7 kutoka kwa kampuni zilizofanya biashara na kaunti hiyo. Wakati huo huo, Wangamati atashtakiwa na maafisa wengine wa kaunti kwa madai ya ufujaji wa shilingi milioni 70 kupitia kampuni za binafsi. Aidha, DPP ameagiza kuwasilishwa kwa faili za kesi za ufisadi zinazohusisha gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi na gavana wa Marsabit Mohamed Mahmud Ali ili kufanyiwa uchunguzi zaidi. Na bila shaka taarifa hiyo utaipata kwa kina kwenye taarifa zetu za KTN leo. Wakazi mjini Thika wamepigwa na butwaa baada ya kupata mwili wa mwanamume mmoja.